Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha Ijue Afya Yako. Leo ni siku nyingine tena tunakutana mahala hapa studio kwa lengo la kujuzana kunako masala mazima yanayohusu afya ya mwanadamu, na kama kawaida pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tupo naye kipindi bora kabisa hiki cha Ijue Afya Yako kwa lengo la kujuzana afya zetu, vipi tunaweza tukazilinda na kuziimarisha tunapobaini tu kuwa kuna madhara ambayo yametupata au yana viashiria vya kuweza kutupata, namna gani tunaweza kujinusuru. Na ili kuweza kuyapata haya, moja kwa moja ungana nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili kwenda kujua yale yaliyokuwa mazuri kunako afya zetu na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa bora. Kumbuka kuwa leo kipindi chetu kitaanzia kuangalia valvu za moyo, kuwa je, kama zitapata shida valvu hizi mwanadamu anaweza kupata mashaka aina gani? Leo kipindi chetu kitasimamia katika hali ya namna hii, na moja kwa moja peke salamu kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na moja baada ya hapo tutakwenda kujua je, leo tutakwenda kujua yapi ambayo tunaweza kujinusuru nako kunako masala mazima ya kuziba kwa valvu za moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ijapo vijimafua mafua vya hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa neema ya uhai na salama biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chako bora kabisa Ijue Afya Yako, huyu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali sasa yuko tayari kabisa kutujuza kunako masala mazima ya afya ya moyo, haswa kunako masala mazima ya kuangalia valvu za moyo, namna gani zikipata shida mwanadamu anaweza kupata mashaka ya aina gani. Hapa ndiyo nukta muhimu sana siku ya leo, tutasimama hapa na kuona sasa, je, baada ya kubaini haya nini tufanye ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Leo tumekutana tena hapa kwa lengo la kuangalia afya zetu. Kama namna kipindi chetu kinavyosema, Ijue Afya Yako.
Sahihi.
Naam, sasa tumeona katika vipindi vilivyopita tukaangalia kunako masala mazima ya moyo, namna umeme wa moyo, je, ukipungua inakuwaje? Sasa leo tupo katika kipindi kingine ambacho tutakwenda kuangalia namna ambavyo, je, valvu za moyo ikiwa zitapata shida, je, mwanadamu atakuwa na mashaka ya aina gani? Pili, je, viashiria gani ambavyo mwanadamu anaweza kuvibaini kwamba hapa sasa vile valvu zangu za moyo zimeshaanza kupata shida au tayari ziko ndani ya shida katika hali za namna hii?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hakika kabisa tuna haja ya kuchunguza vyema moyo wa mwanadamu, lakini kadhalika na tukajua na utendaji wake, ili tuweze kujua pale ambapo unapopatwa na mashaka.
Naam.
Basi tujue ni mashaka ya aina gani na ni utaratibu gani kama tutaufanya biidhnillah itakuwa ni sababu ya huyu mwanadamu kwenda au kupata afya iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna maneno tunasema, Yahtawi alqalbu ala arba'ati sammamati lilhufadhi ala siryani dami fi littijahi sahih.
Naam.
Sisi tuna maneno tunasema yahtawi alqalbu ala arba'ati sammamat, ya kwamba moyo wa mwanadamu Namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia umehifadhi, una valvu nne muhimu sana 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 lilhufadhi ala siryani dam. Valvu hizo ni maalumu sana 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 kuhakikisha zinafanya kazi yake iliyokuwa bora ili kupeleka damu fil ittijahi sahih, katika mwelekeo ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana moyo wa mwanadamu kwa mujibu wa namna ambavyo ulivyofahamika una valvu ngapi? Nne, ambazo kwa valvu hizo nne ni muhimu sana, ndizo ambazo zinazopelekea damu ikaenda vizuri katika utaratibu uliokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa fil baadhi alhalat, lakini kuna baadhi ya hali zinapokuta katika hizo valvu za moyo la yanfatihu au yanghaliq, basi inaweza ikapelekea zile valvu zikawa hazitanuki vizuri na wala zikawa hazifungiki vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Ima inawezekana ikawa valvu moja au akthar au zaidi ya valvu moja ikajikuta inaingia katika mashakili kama hayo. Wadhalik, na lau kama itatokea mushkili wa namna hiyo, yusabibu khalala fi siryani dami min alqalbi ila sairi ljismi, hii inaweza ikapelekea kuchelewa au kutokwenda kwa utaratibu unaotakiwa wa damu kutoka katika moyo na kuelekea katika viungo vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo damu itakuwa inakwenda bibutin, kwa maana itakuwa inakwenda nje ya wakati maalumu unaotakiwa. Kwa mfano katika mwili wa mwanadamu, Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, kuna mizunguko mitatu ya damu. Mzunguko wa kwanza unaitwa ad-duratu ad-damawiyatu al-kubra, kwa maana ni mzunguko mkuu wa damu. Lakini kadhalika kuna ad-duratu ad-damawiyatu al-mutawassita, kwa maana kuna mzunguko wa kati wa damu, na kuna ad-duratu ad-damawiyatu al-adna, na kuna mzunguko wa chini kabisa wa damu kwa huyu mwanadamu. Tunapozungumza mzunguko wa mkuu wa damu katika mwili wa mwanadamu ni pale ambapo damu inapotoka katika sehemu ya moyo wa mwanadamu na kisha ikaenda ilal qadamaini, katika nyayo za huyu mwanadamu na kurejea tena katika moyo wa huyu mwanadamu. Huu unaitwa ni mzunguko mkuu wa damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambao mzunguko huu yastaghriq, inaweza ukatumia takriban muda usiopungua sekunde 18 kuwa tayari damu imetoka katika moyo na kwenda katika nyayo na kisha kurejea tena katika moyo. Ni ndani ya sekunde 18 tu inakuwa imefanya utaratibu wa hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna mzunguko wa pili wa damu ambao huu mzunguko tunaita ni mzunguko wa wastani, ni pale ambapo damu inapotoka katika moyo na kwenda katika atrafi alqadamain, yani katika atraf, kwa katika ncha ya vidole vinapatikana katika mikono yako, kisha kurejea tena katika moyo, na hii inatumia ni sekunde 8 tu, damu inakuwa imekwenda mpaka katika sehemu ya viganja vya mikono na kisha imerejea tena katika moyo. Huu unaitwa ad-duratu damawiyatul mutawassita, kwa maana ni mzunguko wa wastani wa damu unaopatikana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika duratu damawiyatu as-sughra, kuna mzunguko mdogo wa damu, ni pale ambapo damu inapotoka katika moyo wa mwanadamu na kuelekea katika mapafu ya huyu mwanadamu. Hii inatumia sekunde moja au nusu sekunde, damu inakuwa imekwenda na ishafanyiwa mambo yake na kurejeshwa tena katika moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo sasa kunapata khalal, infection yoyote katika sehemu ya zile samamatul qalbi, zile valvu za moyo zinaweza kuleta hatari ya kusababisha kuto kwenda kwa damu katika viungo vinavyohitajika kwa muda muwafaka unaohitajika. Hili linaweza kuleta mushkil katika mazingira fulani. Kwa mfano, Kuna samam, kwa maana kuna valvu ambayo inaitwa samamu attaji. Samamu attaji ni valvu muhimu sana hii katika moyo wa huyu mwanadamu ambao, au katika lugha nyingine inaitwa samamu alqalansi, wa huwa samamu alladhi yuwajjihu jiryani dami min aladhini alaysar ila albatini alaysar. Tunasema hii ni valvu ambayo kanuni yake yuwajjihu jiryana dam, huwa inaelekeza ule mwenendo wa damu, inauelekeza minal adhini alaysar, kutoka katika chumba cha juu upande wa kushoto katika moyo wa huyu mwanadamu, ila batini alaysar, kupeleka katika chumba cha chini katika moyo wa mwanadamu, lakini upande wa kushoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake upande huu wa kushoto kuna chumba cha juu kinachoitwa al-adhin na kuna chumba cha chini kinachoitwa al-batin. Sasa inachofanya hii ni kuchukua damu kutoka katika chumba cha juu kinachoitwa al-adhin, na hii sasa valvu inapitisha ile damu kupeleka katika chumba cha chini kinachoitwa al-adhin upande wa kushoto. Hii ni aina ya valvu inaitwa asamamu attaji, kwa maana ni valvu muhimu sana inayopeleka utaratibu uliokuwa bora ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema inna ahamma al-afat allati tusibu hadha as-sammam hiya al-qusur wat-tadyiq. Mara kadhaa, kwa maana valvu hii inapopatwa na madhara, basi mara kadhaa huwa inapatwa na madhara al-qusur. Al-qusur maana yake imma valvu ile itakuwa imetanuka, kwa hiyo haiwezi kufunga vizuri, lakini kadhalika watadyiq, au inawezekana ikawa imebana, kwa hiyo haiwezi kutanuka vizuri. Unaona hapo? Kwa maana ikiwa imetanuka maanake haiwezi kufunga vizuri, na ikiwa imebana haiwezi kutanuka vizuri. Kwa mazingira kama haya mwanadamu anaweza kujikuta anapatwa na mashakili ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema hivi, tudla samamu attaji huwa nawu min al-amrad allati tusibu samamati alqalbi. Kuna vitu ambavyo vinavyoitwa tadalli au tadalla. Hii tadalla ni nini? Ni katika maradhi au matatizo ambayo huwa yanazipata hizi nini, hizi valvu za moyo, kiasi ambacho zinajikuta zimeingia katika mashakil makubwa kabisa. Wa usibu samamu alwaqi'u baina hujratai ashaqi alaysar min alqalbi, na mara nyingi sana zinapatwa na mashaka hii samam, kwa maana hii nini, valvu ambayo inayopatikana baina hujratai shaqi alaysar, baina ya vyumba viwili vya upande wa kushoto katika sehemu ya moyo, vinapatwa na mashakil. Wa hiya hala tusibu sadail au uraiqat, na hii ni hali ambayo inaweza ikasibu zile sadail. Tukizungumza sadail maana yake tunazungumza uraiqat, yani kuna ngozi nyembamba namna unavyoona ni kama ilivyo karatasi katika sehemu ya valvu hizo, basi huwa inasibiwa katika hali ya namna hiyo. Wa hiya halatun attaji bil irtikhai fatandaiju au fatantaiju, basi katika mazingira kama haya ile kama karatasi hujikunja kunja katika utaratibu usiokuwa sawa sawa katika mazingira kama hayo, lakini inajikunja lilkhalfi, kwa kurejea nyuma, tatadalla kalmidhalla, na inajifanya kama jinsi ambavyo unavyoona mwamvuli uliokunjwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo valvu ikiwa katika mfumo kama mwamvuli uliokunjwa fil hujrati alulwiya, katika sehemu ya chumba cha juu alyusra, cha upande wa kushoto katika moyo wa huyu mwanadamu, kwa maana aladhini alaysar tazamunan ma'a inqibadhi alqalbi, basi hii itaanza kuleta madhara katika mfumo wa kutanuka kwa moyo na kusinyaa kwa moyo, kwa sababu moyo unatakiwa upatikane vitu vinavyoitwa al-inqibad wal-istirkha, yani uwe unatanuka na kusinyaa. Sasa iwapo kama valvu itakuwa imejitengeneza katika mfumo wa karatasi, lakini ile karatasi ikawa imejikunja kama jinsi ambavyo unavyoona mwamvuli, hii italeta shida katika mfumo wa kutanuka na kusinyaa kwa moyo wa huyu mwanadamu. Kwa mazingira kama haya atajikuta mwanadamu anaingia katika Ya aina kadha wa kadha. Mashakili hayo ni yapi? Ndio nataka sal akhi Sheikh Hussein bin Diwani niingie katika al-a'rab, viashiria, ili kila mmoja ajitathmini biidhnillah, na tuone namna gani anaweza kufanya ili kunusurika na mashakili haya biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chako bora kabisa Ijue Afya Yako, moja kwa moja tumesikia namna ambavyo mirija hii ikiwa valve hizi zikiwa zitapata shida na kutengeneza karatasi yenye mfumo mwamvuli, basi bila shaka mwanadamu huyu anaweza akapata shida ya upumuaji, ya uendeshwaji wa moyo, maana yake kutanua na kusinyaa kwa moyo wako. Sasa nini tufanye? Ni viashiria gani ambavyo vinaweza kutujuza sasa, je, moyo wangu valvu hizi zimeanza kupata shida namna hii, je, vipi naweza kubaini ili jambo limeanza kujitokeza au tayari nimekwisha kuwa nalo? Hapa sasa tutakwenda sambamba na Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili atueleze sasa, je, ni viashiria gani tukiviona bila shaka tutajua kuwa hapa moyo wangu tayari umeshaanza kuwa valvu zake zishaanza kuwa zina shida katika uendeshwaji wa damu kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine biidhnillah. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Naam.
Naam, tumeona kwamba namna ambavyo mirija hii ikiwa itapata shida, mwanadamu anaweza kupata shida kubwa katika hali za aina moja ama nyingine. Sasa je, wapo watu ambao wanasema ndio tumesikia, lakini je, ni viashiria gani vinaweza kunipa taarifa kwamba hapa tayari nimekwisha sibiwa au naelekea kusibiwa na maradhi ya valvu hizi kupata shida?
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Sisi kuna maneno tunasema qad tadhharu ala ba'd almusabina bi amrad sammamati alqalbi a'radun lisanawatin adida. Tunasema mara kadhaa kuna nyakati huwa yanaweza kudhihiri.
Naam.
Yani vikadhihiri viashiria kwa watu ambao walosibiwa na tatizo la kupata athari katika zile valvu za moyo.
Naam.
Na viashiria vinaweza vikajitokeza kwa muda mrefu baada ya kuwa mtu tayari ameshasibiwa na hali ya namna hiyo. Miongoni mwake, wa indama tahduthu muashirat wa a'rad faqad tatadhammanu ma yali, yani vile viashiria vinavyojitokeza huwa vinakuja katika hali ifuatayo. Moja, sautun, kwa maana dhafirun, yani kuna wakati mtu anaweza akawa akipumua anasikia kifua kinatoa sauti za aina mbalimbali.
Naam.
Kwa maana nafkhatun qalbiyya, kwa maana hii sasa inampa ishara kwamba moyo sasa unatanuka katika mazingira kama haya.
Naam.
Indama yastamiu at-tabibu linabdhi alqalbi bisamaihi tibia, ni pale ambapo daktari sasa anapochukua vyombo vyake vile.
Naam.
Akampima huyu mwanadamu, atasikia mfumo wa mapigo namna unavyokwenda.
Naam.
Utamwambia wazi wazi kwa mfumo wa mapigo haya tayari moyo au valvu zimekwisha tanuka au zimebana. Katika mazingira kama haya ndio inapelekea pia mifumo ya mapigo ya moyo nayo inabadilika katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika jambo la pili, alamu sadri, ni mtu kupata maumivu ya kifua. Yaani mtu anakuwa na maumivu ya kifua. Kwa wale ambao inawezekana wamesibiwa na tatizo la isamamatul qalbia, valvu za moyo zikipata shida, mtu anawezekana akawa na maumivu sana ya kifua mara kwa mara.
No.
Hizi ni miongoni mwa dalili au viashiria ambavyo vinaweza kumjuza mtu tayari amesibiwa na vitu vinavyoitwa samamatul qalbia au i'tilalu samamatul qalbi, kwa maana kuharibika au kupata mashaka kwa zile valvu za moyo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kitu kingine, intifakhul batni, ni mtu kuvimba tumbo, kwa maana tumbo likawa linajaa sana. Yahduthu bikuthrat fi halati alqalasi samami thanai ashurafati almutaqaddima. Na mara kadhaa huyu sasa hupata madhara kwa wale ambao zile valvu zinazoitwa qalansi.
Naam.
Qalansi ndio hii valvu tunaita ataji, ambao zikipata mashaka au tunaita thulathiyu shurafat, ambao hizi zinafanya kazi na valvu zingine tatu kwa pamoja.
Naam.
Sasa zikipata shida hizi ndio utamwona huyu mtu anafanyaje, anasibiwa na ile tatizo la kuwa tumbo linajaa sana katika mazingira kama haya. Hii ni katika dalili zinazoonyesha samamatul qalbi au i'tilalu samamatil qalbi, kwa maana kupata mashaka kwa hizi valvu za moyo katika hali ya aina moja au nyingine.
Lakini miongoni mwa viashiria irhaqa, ni mtu kuwa anachoka sana kupita kiasi, yani akikaa anachoka sana, akisimama anachoka sana, akilala anachoka sana, yani anakuwa ana uchovu kiasi ambacho hii inaweza ikawa ni miongoni mwa viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na tatizo hili la kuwa na shida katika zile samama alqalbia, kwa maana valvu za moyo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini miongoni mwa dalili dhiqu nafas khasatan inda mumarasati nashat au listilqa, ni mtu kuwa na tatizo la upumuaji haswa pale anapofanya mazoezi, labda akatembea, anajisikia anapumua, anahema sana, au kadhalika akiwa alistilqa, kama amelala chali, anaona pumzi zinakataa kabisa kutoka katika hali ya namna hii. Hii pia inawezekana ikawa ni ishara au dalili au viashiria vinavyokuonyesha ya kwamba inawezekana umesibiwa na tatizo la samamatul qalbi, valvu za moyo zikawa na shida katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria tawarumul qadamain, maana yake ni mtu kuvimba nyayo, nyayo zikawa zinajaa katika hali za namna hiyo. Hii ni ishara miongoni mwa ishara za watu ambao walosibiwa na athari ya itilalu samamatil qalbi, maana yake kupata shida kwa zile valvu za moyo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini miongoni mwa viashiria dawar, ni mtu kupata kizunguzungu, lakini kadhalika ighma, kuwa na tatizo la kuzimiazimia mara kwa mara. Hii pia ni miongoni mwa dalili za mtu alosibiwa na athari au valvu za moyo wake zina shida katika hali ya aina kadha. Na kiashiria kingine darabatu qalbin ghairi muntadhima, ni mtu kuwa na mapigo ya moyo lakini ambayo hayaendi kwa utaratibu uliokuwa mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hivi ni baadhi tu ya viashiria ambavyo mtu akiviona viashiria hivyo inawezekana vinamwambia kwamba afanye haraka kutafuta namna ya sulhu, kwa sababu inawezekana tayari valvu zimeshapata shida katika mazingira kama haya. Sasa nini afanye? Ndio hapa anakuja sasa nitoe maelekezo kwa ufupi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili watu waweze kujinasua pale ambapo tayari wamekushanasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chako bora kabisa Ijue Afya Yako, umeona kabisa na kusikia kwamba namna ambavyo ikiwa valvu za moyo zitapata shida, ya vipo viashiria vingi sana au dalili nyingi sana unaweza ukazibaini kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao unaambiwa haraka sana tafuta suluhu ya namna gani ya kuweza kujinasua kunako mtihani mzito ambao unaweza ukaja na madhara yakawa ni makubwa zaidi kutokana na hali namna ilivyo. Tumeona kwamba unaweza kupata kifua kikawa kinabana, unaweza ukawa unaona pumzi inatoka kwa shida ukifanya mazoezi au ukitembea kidogo unahema sana na mfano wa hayo, kuchoka kwa hapa na pale. Sasa hizi ni miongoni tu mwa dalili ambazo umeelezwa kwa uchache kabisa au kwa ufupi, ambazo unaweza ukawa nazo hapo ulipo na ukawa unajiuliza kila siku, mimi naumwa nini? Huenda ukawa ulikuwa hujui. Sasa zinduka. Hii inawezekana moyo tayari unakupa ishara kwamba nenda kapime ujue nini ufanye, suluhu yake ipatikane. Sasa je, swali letu la msingi kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, je, baada ya kubaini viashiria hivi tunavyo, nini tufanye ili kuilinda sasa hizi valvu za moyo za mioyo yetu tuweze kuwa salama na tuweze kuimarisha na mfumo wa upigaji wa moyo uwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili ni swali muhimu sana na nafikiri watu wengi sana katika darsa yetu wametufuatilia wakitamani sana alifike hapo mahala. Inshallah. Katika jambo la kwanza mimi namwambia mtu huyu ajitahidi sana kutafuta mimea au kutafuta mimea ambayo ndani yake ina madini ya magnesium. Tunapozungumza magnesium, kuna damu wadhaifi al-adalat wal a'sab. Tunasema bila shaka hii magnesium ina kazi za msingi sana katika viungo ambavyo ni misuli na moyo nao ni msuli pia. Lakini tunaita wal a'sab, lakini kadhalika na mishipa. Kwa maana misuli na mishipa, ukipata vyakula au mimea ambayo ina kiwango cha magnesium ni bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu magnesium pia ina tabia ya kuzalisha taka. Taka maanake energy au msisimko katika mwili wa mwanadamu. Lakini magnesium ina nafasi nzuri ya kupangilia mfumo wa sukari. Lakini magnesium ina nafasi nzuri ya kuondosha shinikizo la moyo.
Magnesium ina nafasi nzuri ya kutengeneza afya ya mifupa. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa yule ambaye atakayejiona kuwa katika hali za namna hii atafute ima mimea ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea ndani yake ina utajiri wa madini ya magnesium biidhnillah.
Magnesium.
Kwa mfano zanjabil, tangawizi.
Naam.
Kwa hiyo mtu atafute nini? Tangawizi.
Tangawizi.
Hii tangawizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia, yani ina nafasi nzuri kabisa ya kuwa na madini ya magnesium. Kwa nini na madini ya magnesium? Walidhalika lilhufadhi ala sihati alqalb, na kwa sababu hiyo sasa tangawizi kwa kuwa ina kiwango cha madini ya magnesium, hii ina nafasi iliyokuwa bora sana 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 kuhakikisha inalinda afya ya moyo wa huyu mwanadamu.
Magnesium.
Haithu yahtawi zanjabilu ala nisbatin murtafi'ati min almagnesium, kiasi ambacho imefahamika ya kwamba tangawizi imehifadhi kiwango kikubwa sana cha madini ya magnesium tasil ila 43 miligram, ambapo inafikia takriban kiasi cha miligram 43, lakini likulli miati gram mina zanjabil, kwa gramu 100 ya tangawizi, yani gramu 100 ya tangawizi, jua ndani yake kuna miligramu isiyopungua 43 ya madini ya magnesium biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii magnesium ina uwezo mzuri wa kutengeneza sihatul qalb, afya ya moyo wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 43. Magnesium. Subhanallah. Moyo.
Kwa jambo la kwanza, huyu mwanadamu atafute nini? Zanjabil, kwa maana tangawizi.
Zanjabil. Naam.
Kisha baada ya hapo atafute hulba, kitu cha pili hicho. Hii hulba pia ni mujarrab sana, tamtazu lhulba binisbatin murtafia min almagnesium. Hulba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ina kiwango kikubwa sana cha madini ya magnesium tasil, ambayo inafika takriban miligram 191 likulli mi'atin gram, katika kila gram 100 min alhulba, yani gram 100 za hulba kuna madini ya magnesium miligram isiyopungua 191 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambao tunaona madini haya ya magnesium ni mujarrab sana kwa ajili ya kutengeneza usalama na afya ya moyo wa mwanadamu biidhnillah.
Magnesium. Magnesium. Milk.
Kwa hiyo tafuta tangawizi, tafuta na hulba.
Hulba.
Lakini kadhalika kazbara nayo imeonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina kiwango kizuri cha madini ya magnesium, na asali nayo ina kiwango kizuri cha madini ya magnesium.
Naam. Magnesium.
Kwa hiyo pata tangawizi, pata hulba, upate na kazbara.
Hulba.
Twanga kwa pamoja, chemsha pamoja na asali biidhnillah, kisha tumia kipimo cha kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni, na hii utatumia takriban katika muda usiopungua miezi 6 inayofuatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atakujalia ponyo kwa hurma na utukufu wake. Ndugu yangu, tumeeleza haya ili uyafanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lau kama utataka ile ambayo tayari sisi tumekwisha iandaa na iko tayari kwa ajili ya matumizi katika dozi yake kamili, bila shaka hauwezi kuepuka gharama. Utagharamia, utapatiwa dawa yako, utaitumia kwa utaratibu tulioelekeza, basi bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu bora kabisa cha Ijue Afya Yako, kama namna ambavyo mmemsikia Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali amemaliza kwa kusema kwamba kwa watu ambao wao watakaozihitaji, watakaokuwa wameona viashiria hivyo vya kuwepo kwa maradhi hayo ya valvu za moyo, bila shaka waandae zanjabil, hulba, asali pamoja na kadhalika vile vinginevyo vilivyotajwa kwa lengo la msingi, ili ujiandalie wewe mwenyewe. Hapo unaweza kufanikisha vizuri kabisa na we ukaweza kuondosha mashaka yale ambayo yanaweza kuathiri moyo, sio tu valvu za moyo. Maana yake yapo maradhi mengi ambayo kupitia dawa hizi zina uwezo wa kuondosha maradhi hayo na moyo ukabaki ukiwa salama, kwa sababu kazi ya hizi ni kutengeneza afya na kulinda moyo usishambuliwe na madhara na maradhi mbalimbali. Kwa hivyo kwa wewe ambaye utakayetaka ile ambayo ni ya mwalimu imekwisha andaliwa iko tayari, bila shaka utagharamika. Ukigharamika kwa taratibu ambazo utakazoweza kupewa, bila shaka unaweza kuipata dawa hii ikiwa ipo kamili kabisa Kwa ajili ya matumizi tu. Hivyo we ambaye unatufuatilia kipindi chako bora kabisa cha Ijue Afya Yako, tunaona kabisa kwamba hii dawa unaweza kuipata ikiwa kamili, kadhalika unaweza kuiandaa wewe mwenyewe kwa namna hali ilivyo. Lakini bora zaidi, watu wengi wanasema nipate ya mwalimu, hiyo wala haishindikani. Utapata tena kwa taratibu iliyokuwa bora kabisa na kwa taratibu ya dozi yake kabisa, mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri zitapatikana. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Naam.
Leo tumeangalia namna ambavyo valvu za moyo mwanadamu anaweza akipata shida ya valvu za moyo anaweza kuwa na viashiria kadha wa kadha. Je, somo lijalo la tutakwenda kuangalia kipengele gani kunako moyo wa huyu mwanadamu?
Sahihi kabisa. Somo lijalo tutakwenda kutazama mishipa au misuli ya moyo.
Naam.
Kwamba hii misuli ya moyo inapopata shida, je, moyo unakuwa katika hatari gani kwa huyu mwanadamu?
Ala, naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu bora kabisa Ijue Afya Yako, kipindi kijacho tutaenda kuangalia, je, misuli ya moyo ikiwa itapata shida, je, moyo wenyewe wote kwa ujumla wake utakutwa na shida gani? Hichi ni kipindi adhimu kabisa, kubwa zaidi ni wewe kuendelea kutufuatilia katika kipindi chako bora kabisa cha Ijue Afya Yako ili kujua mengi kunako madhara na namna ya kuweza kuunusuru moyo wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hatua moja mpaka hatua ya mwisho, ili tuweze kupata moyo mzima, namna gani tunaweza tukaulinda na tukaufanya ukiwa katika hali kwa bora. Usibanduke kwa kipindi hichi bora kabisa, kipindi cha Ijue Afya Yako. Mambo ni mazuri, mambo ni matamu, yanapatikana hapa katika kipindi chako cha Ijue Afya Yako. Hivyo tukutane tena kipindi kijacho, wakati ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini Kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu. Insha Allah, namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.